Kama una msaada wote unanitafuta, tunakula pamoja, kisha tunakulana. Naenda kwa mada direct. Tulisoma kwa Biblia, tukasomeshwa na mwalimu wa Sunday school, tukasoma kwa kila Quran, tukasoma kwa Islamu ya kwamba kulikuwa na shetani mbinguni. Shetani alikuwa mbinguni akapigana na Mungu akashukwa chini. Lakini hatukuambiwa shetani alienda wapi. Mwaka huu tangu uanze tumeona kwamba shetani alikuja humu nchini Kenya. Kwa sababu nasema, kwa nini nasema hivyo? Tumeona accident zinafanyika Kenya. Accident za watoto wa shule, sio accident za magari zingine, ni accident za basi za shule ambazo zimepita na watoto wengi. Tuliona ile ya Voi iliua watoto ambao wangekuwa madaktari. Tuliona ile ya Murang'a iliua watoto wadogo ambao hawajafikisha hata miaka 20 ama miaka 15. Je, tunauliza kwa nini kafara inafanywa Kenya? Naambia Murkomen hivi, Murkomen, kama wewe ni CS wa transport, tulikuwa na Michuki ambaye ali make sure kwamba basi zote, gari zote ziko na safety belt. Mbona usifanye hivyo? Na maskari ambao wamewekwa kwa barabara, na kuambia Murkomen kutoka leo washone nguo ambazo hazina mifuko, wakae na uniform ambazo hazina mifuko. Hao ndio chanzo cha kifo cha watoto wetu. Maana askari akiona gari akili yake inaonga pesa. Askari akiona gari akili yake inaonga 50 bob ama 100 anaweka kwa mfuko. Murkomen na kuomba kutoka leo, Rais Ruto na kuomba kutoka leo, Gachagua na kuomba kutoka leo, shonea maskari wote wa barabara uniform ambazo hazina mifuko, watembee bila socks, watembee bila viatu, wasione mahali pa kuweka pesa. Na ukifanya hivyo na kwa idea, hakuna accidents zitafanyika Kenya. Kwa mada ya pili nikiingilia, kuna mtu alisema kwamba kati ya Ruto na Kalonzo unaweza chagua nani? Hiyo hata nikipea mtoto wangu ambaye ako saizi ako na miezi 2 muulize, obviously nakwambia Ruto. Saizi nasema nawaambie wa Kenya free. Saizi Ruto atena miaka 10, tupende tusipende. Kama baba atakuwa kwenye debe, Ruto atena miaka 10 bila kusomeshwa na mtu. Na niambie wa Kenya hivi, na niambie watu wa Central hivi, watu Kikuyu, hakuna siku msiote, msilale muote, hata msifikirie ya kwamba mtakuja kukuwa president Kenya nchini ya Kenya. Hakuna Mkikuyu wowote, hakuna siku utakuwa na president Mkikuyu Kenya. Saizi ni Ruto 2027 alisema hivi, hataki mwanaume, anataka kuchukua mwanamke. Wewe unadhani nitachukua mwanamke Mkikuyu? Usidanganywe. Ruto ni mjanja, anataka kuchukua Gladys Wanga. Na akichukua Gladys Wanga, mimi pia narushia kura Ruto kura. Nataka Gladys Wanga 2032 tusimamishe kama rais wa Kenya. Saa hizi nasema hivi, Kenya itaruliwa na kabila mbili kuanzia 2032, ni Mkisii na Mjaluo. Mkisii Gladys Wanga miaka 10, Simba Arati miaka 10, miaka yake 10. Simba Arati akitawala, mimi niko sawa kukufa. Lakini Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu toka Central, hakuna siku tutawahi yote kukuwa president. Uhuru was our last option. Na msidanganywe na mtu ati Ndindi Nyoro is your best person to be the president of this nation. Ndindi Nyoro is not the best person for Kikuyu. Ndindi Nyoro is a person who is full of greed. Ndindi Nyoro ni mtu ambaye amejaza roho ya utapeli. Ndindi Nyoro najua kwamba yeye anatetea watu wa Kiharu, watoto wake wasome, watu wapate chakula, lakini sio watu wa Murang'a. Hebu jiulize kwa nini wamama wa Murang'a wanalalamika ile kiti yao ikuru vizuri, maana wazee wamepotea katika pombe na wako na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro kama ni mwanaume, simama, ongelea watu wako Murang'a. Ukitaka tukutambua kama ni Mkikuyu kamili, tetea watu wa Murang'a, usimame na watu wa Murang'a, wala si hivyo Ndindi Nyoro tukutambui kwa Kikuyu. Tunatambua watu watatu peke yao. Mmoja wao ni pasta ambao ni Ben Kiengei, wa pili ni Karangu, watatu ni Jeff Kuria. Hao wengine wote hakuna mtu atasimama kuongelesha Kikuyu, mpende msipende. Asante sana Mr. Pastor.